Chozi la Mama wa Kiafrika ni simulizi iliyotungwa na CEO wa The Story Lab Company anayeitwa Frank R. David, ambaye unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0769 51 00 60 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chui Chui, ambaye unaweza kunipata kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na Instagram Chui Chui Official. Na simulizi hii unaweza kuipata kwenye YouTube channel inayoitwa The Story Lab Company, lakini pia Instagram Story Lab Official. Karibu. Sehemu ya 7. Baada ya Shubi kushiriki kimapenzi na Beka, taarifa zikaja kijijini kwa mama na mama yake Beka. Lakini Beka alizituma taarifa kwa mama yake mzazi, akijua fika ujumbe utamfikia mama yetu kuhusu binti yake, yaani Shubi. Beka alisema kwamba dada Shubi haendani naye na hawezi kumuoa, hajui kujisafisha. Sasa kwa umri niliyokuwa nao, sikuelewa kwa haraka kuwa dada Shubi hajui kujisafisha nini, maana nilikuwa bado mdogo. Ndipo mama Beka akaanza kujitahidi kwa kila namna kuwasiliana na Shubi akiwa huko huko kwa Beka, maana yule mama aliogopa kijana wake asije kuoa mwanamke wa kumsumbua, na alijua ushamba wa kijijini ndiyo unamsumbua Shubi, hivyo akawa anamtumia hata marashi na vingine vingi ili kumuweka sawa. Shubi binti yangu, kila mwanaume wako anapokuja kutoka kazini, jitahidi unawahi, unaoga, unakaa safi akakukuta unanukia, alisema mama Beka. Sawa mama, akajibu Shubi. Dada Shubi alijitahidi kila siku kujisafisha, lakini Beka alikuwa akifika anaingia chumbani anaoga, kisha anarudi sebreni na analala hapo hapo sebreni. Wakati huo dada Shubi anamsubiria kitandani, lakini Beka anagoma kwenda. Shubi alivumilia tena Shubi alivumilia bila kusema kuhusu Beka kulala sebreni, mpaka Beka kaona kweli Shubi kichwa ngumu. Siku nyingine akalala naye. Malalamishi akaenda tena. Mama, hivi huyu binti amekeketwa? Au mimi kila nikijaribu kushika naona kama amekeketwa? Alisema Beka. Alisema Beka kwa mama yake. Beka mwanangu, sasa huyo binti akeketwe kweli? Sasa huyo binti akeketwe kweli? Umesikia huku anakeketa jamani? Mbona unamwonea binti wa watu? Visa vikawa visa kwa dada yangu. Mama na familia nzima tunaomba Mungu. Mama na familia nzima tunaomba Mungu awezeshe ili dada asifukuzwe na awe mkombozi wetu. Maana mama alikuwa hana nguo mpya, yani zote zimezeeka, na hata harufu yake ya ngozi kiukweli ilikuwa hairidhishi. Mimi nilikuwa navaa nguo za ndani zilizochanika na sikuwa na uwezo wa kununuliwa mpya na mama. Kama una uwezo wa kuchagua au kusema kwamba nile nini, mshukuru sana Mungu. Beka alipoona dada Shubi amekuwa mgumu kurudi kwao, ndipo Beka alipokuwa kazini Akawatuma vijana wake wawili waende nyumbani kwake kutengeneza mazingira ya kuonesha kwamba wamefanya naye mapenzi, na mwingine apige picha kama kisingizio na ushahidi wa kwamba dada Shubi ni malaya. Kipindi Shubi yupo nyumbani anaoga, wale vijana wakaenda. Usikose sehemu ya 8. Tafadhali usiache kusubscribe kwenye chaneli hii ya The Story Lab Company ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi zenye kusisimua. Asante.